Wamemfanya kuwa malkia huyu chini. Mlete haraka. Eh?
Nibebage bebage.
Eh?
Tuongelee
Wewe unaongeleshwa aje?
kistaarabu.
Kistaarabu. Sawa. Kwa sababu wewe si malkia.
Unanionaje?
Nakuona. Habari yako?
Salama.
Unaendelea aje?
Wewe unanionaje?
Mimi nakuona umekaa kwenye kiti alafu umekunja nne. Kiti cha kijini.
Sitaki ghasia.
Alafu umezungukwa na watu wanakuinamia kweli. Sasa kwa nini unamtesa huyu?
Yaani kwanza huyu.
Ulimchukua ukampeleka wapi?
Yaani namzungusha. Alafu huyo mama yake anajifanya huyo.
Mamake anajifanya.
Yaani anajifanya anasali, yaani anatucheleweshea. Mama yake anasali sasa, anampeleka peleka kwenye maombi huko.
Anakuwa anamuombea. Mamake yuko hapa?
Anatucheleweshea. Mama yake hayuko hapa, si nimekwambia tunamzungusha.
Ah, okay. Kwani alishia kumleta hapa? Sasa hapa ndo umefika penyewe.
Tutaona. Tutaona.
Haya, tutaona.
Sawa.
Si mimi nipo na wewe upo. Tutaona. Ngoja nikwambie kitu.
Nini?
Ngoja nikwambie, alafu ujue mimi nakujua vizuri. Huyu umemketisha kwenye kiti cha kimalikia chini ya bahari. Umemuozesha. Usiku unamfanyisha mapenzi
Na watu wengi sana.
na watu wengi. Nataka nikuonyeshe kwamba nakujua, alafu leo leo namtoa ulikomweka. Ndio maana nimekwambia ulikomzungusha kule kote walikuwa wanampapasa. Hapa mimi sipapasi, hapa mimi naparura. Umemaliza kuongea?
Wewe ndio una maswali. Wewe ndio una maswali.
Sina maswali isipokuwa na kuelewesha mlichomfanyia. Alafu unamfanya anakuwa na hasira sana na kugombana na watu. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa. Na siache. Hatuachi.
Umesema?
Hatuachi.
Muachi.
Yaani huyu ni wetu. Unajua ni wetu.
Hapana.
Tumetoka naye mbali.
Wapi? Wapi?
Yaani tumetoka naye mbali sana.
Wapi?
Tumetoka naye, yani tumeanza naye
Mbali ni mbinguni peke yake. Umesikia?
Na sisi tuna ya kwetu.
Yapi sasa? Mimi namtaka nimpeleke kwa Yesu. Leo leo mnamleta. Wazazi wake wanamuona leo, leo leo. Namtaka mlete.
Nope.
Namtaka mlete.
I said no.
Nimesema ongea Kiswahili. Kenge kenge vitu gani? Okay.
Sasa kwa nini unanisumbua?
Ongea Kiswahili hivyo hivyo. Iko hivi, nisikilize. Iko hivi. Wewe unamtesa huyu.
Unanisumbua. Yaani kwanza tunaanza yani bado sana. Kuna hiyo familia yao hiyo. Huyo alikuwa na hicho kielele cha kusoma soma hicho. Huyo mdogo wake huyo na wadogo zake wanajifanya wanajua kusoma sana. Mpaka tumalize. Yaani tunataka tumalize wote. Huyo mama yake.
Haya, utaona. Haya, niletee hapa, leta hapa, leta hapa. Leta hapa. Asante Yesu.
Asante.
Umenifungua.
Umenifungua.
Ulikuwa wapi?
Naona tu kiti. Naona tu nimekaa juu lakini sikumbuki.
Ulikuwa umekaa juu ya nini?
Nimekaa juu kuna watu chini hivi.
Kuna watu wamekuzunguka. Okay. Wale watu walikuwa wanafanya nini? Si nimemwambia kwamba amezungukwa na watu Amekaa kwenye kiti cha kimalikia, amezungukwa na watu. Wale watu walikuwa wanamwabudu, wanamsujudia huyu. Ngoja uone. Hao watu walikuwa wanafanya nini? Ulikuwa umekalishwa kwenye nini?
Yaani wananibeba. Wanakuwa wananibeba hapo, tunakuwa nainama kwa hapo hivi chini. Kuna wanaonibeba kwenye kiti hivi. Hapo Wengine wanakuwa wanainama chini nikipita, kama kunipitisha sijui.
Yaani ukipita wanainama mbele yako.
Kuna wanaoinama, yani kama wanaweka njia, yani nakuwa napita nazunguka tu hapo hivi.
Okay, ni wapi huko?
Huko chini ni kama juu kama kuna maji lakini ni chini.
Juu kama kuna nini amesema? Maana yake ni baharini. Anakuambia juu kuna maji, halafu kwenyewe ni chini, maana yake chini ya bahari. Kule alikuwa anakufanyisha nini?
Mimi kula wanakuja na kuna mabakuli makubwa hivyo wameyabeba na wananiletea, wanakuwa kama kuunga mstari hivi, wananiletea na kunywa na ubakisha na wapa, yani
Na wapa mabakuli ya damu yale.
ni ya bati, yani hawatumii mpaka mimi hapa mwenyewe.
Ni damu ile. Yaani hawawezi kunywa wao mpaka wewe unywe kwanza. Okay.
Wanakuwa wanaleta nakuwa na kuna saa nakuwa nabembeleza watoto.
Watoto.
Nakuwa nimeshika. Jana nilikuwa na watoto wawili, mkono wa kulia na wa kushoto, na mmoja nilikuwa naye
Jana. Ulikuwa naye. Wale watoto ni wanani?
wangu. Kuna mmoja ananyonya, mwingine anakuwa
Si niliwaambia wamemzalisha watoto eh? Yuko kule chini ya bahari
na pia kuna saa nakuja huku
duniani.
na nikiwepo huku ni kwamba unakuta labda ni mama labda amenipeleka kwenye maombi, nikienda labda nyumbani nakuwa sisikii hivyo vitu, ila nikirudi huko Mwanza nyumbani ni Arusha.
Okay, nyumbani ni Arusha.
Na sitaki kwenda kule nyumbani kabisa, sitaki kwenda nyumbani.
Oh. Hutaki? Kwa sababu maadui zako wako kule. Umenisikia? Maadui zako wako kule, ndio maana hupendi kwenda Arusha.
Sipendi kabisa.
Kwa hiyo kule walikuwa wamekuozesha mwanaume. Yule mwanaume anafananaje?
Sasa jana nilipoota nikamhadithia ndoto nzima, nikamwambia nimeota niko na boyfriend wangu, lakini kuna saa anabadilika, anakuwa na vishingo, afu tuko na mtoto pembeni. Kila akiniambia ni mtoto wetu namkataa, nikawa namkataa, ndo akaniambia leo ukienda kanisani mwambie mtumishi. Lakini kila nikiota kufanya mapenzi nakuwa sio sura hiyo, yaani kila siku nakuwa watu tofauti.
Oho. Yesu amekufungua. Unataka kuwajua waliokufanyia hivyo?
Ndio kabisa.
Kabisa kabisa. Nataka wajue. Umeona nini?
Yaani jina tu linakuja kichwani, jina linakuja kichwani, alafu nasikia kama nataka kusema jina.
Haya. Jina gani umeliona? Usimchukie lakini muombee, sawa? Mpe Roho Mtakatifu makofi ya shangwe. Basi usilie. Si umeniambia unataka kumuona? Usilie sasa, si ndio? Kwani unalia? Kwani unalia niambie?
Ni mdogo wake mamangu.
Kweli? Na ulikuwa utegemei?
Anavyotupenda yaani sikuwahi kuwaza hivyo.
Adui wa mtu ni wale wa anayekuchukia hawezi kuwa adui yako. Anayekupenda